Na mtu mmoja ameaga dunia na wengine wapatao 46 kujeruhiwa kufuatia ghasia zilizotokea jana wakati wa mkutano wa hadhara wa Linda Mwananchi huko Homa Bay, huku wengine saba wakiripotiwa kuwa hali mahututi.
Ghasia hizo pia zilisababisha uharibifu wa mali huku magari kadhaa yakiteketezwa na kanisa moja kushambuliwa huku kiwango kamili cha uharibifu wa mali kikibainika baada ya kundi hilo kuondoka mjini Homa Bay.
Athari kwa binadamu za ghasia hizo zilishuhudiwa zaidi katika hospitali ya rufaa na matibabu maalum ya kaunti ya Homa Bay ambako watu 46 walitibiwa majeraha kufuatia ghasia hizo. Miongoni mwa waliotibiwa ni afisa mmoja wa polisi aliyepata majeraha kichwani na watu wengine wanne waliopata majeraha ya risasi. Mwanamke mmoja aliripotiwa kufariki baada ya kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi wakati wa ghasia hizo. Alikimbizwa hospitalini lakini akaaga dunia muda mfupi baada ya kuchunguzwa na daktari.
Ni mbaya sana vile walitenda. Kuna wengine wagonjwa, wengine walipiga wako mchari, kuna wengine wako ward na hata madaktari pia hakuna. Sasa ni shida tupu, mali imepondwa, mali imechomwa. Homa Bay ni mbaya.
Ghasia hizo pia zilisababisha uharibifu wa mali ya thamani isiyojulikana huku magari sita yakiteketezwa baada ya madereva wa magari hayo kushindwa kuyadhibiti wakati wa ghasia hizo.
If this happened because of our local politicians, then they are needed to restructure the way they do their politics.
Wakazi wameshutumu ghasia hizo wakisema visa kama hivyo vinaweza kuwaogofya wawekezaji.
Tunaomba siasa ikuwe siasa ya amani. Hii siasa tumeona sio siasa inaweza peleka nchi mbele ama inaweza peleka kaunti mbele.
Jacqueline Macharia, Darubini.